Selina upigwa nenda kazinke. Sitaki mara ngapi umepigwa nenda kuzinka.
Mtoto. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba mtoto mzuri. Jambo?
Ndio, sijambo.
Mtoto unatoka shuleni?
Ndio.
Na zawadi yako hapa mtoto mzuri. Hii hapa, chukua mtoto mzuri.
Haya, asante.
Haya. Bye bye.
Haya.
Salimia nyumbani.
Kuliko ndugu yangu.
Mwenyekiti bana, mimi nimekuja.
Ehe.
Nina jambo au nina shida na tatizo.
Na
Mimi na binti yangu toka leo toka asubuhi kwenda shuleni hajarudi, na nilivyofuatilia nikaenda hadi kwa mwalimu mkuu kanieleza kwamba alimuona saa 4 wanaenda kupumzika, ila baada ya pale hajamuona tena yule mtu. Kwa hiyo pale tukaongea, akaniambia kwamba nianze kwako wewe kwanza kuja ili michakato mingine ya kumtafuta huyu binti iendelee.
ina maana tangu asubuhi aliyokwenda shuleni akurudi tena nyumbani.
Hajarudi mwenyekiti. Kuna wanafunzi wakati nakuja huku nimekutana nao, nimewauliza hawajamuona huyu mtu. Sasa nimekuja kwako kama kwenye serikali ili tulitatue hili tatizo.
Sasa ni bado muda mapema sana kwa ninavyoona mimi, lakini unajua hali ya mzazi katika kulalamika juu ya mtoto, kama mshajua mazingira ya kwamba ukifika wakati wa shule kurudi anarudi nyumbani na hajaonekana, hili ni tatizo.
Ya mwenyekiti.
Lakini jitahidi kufuatilia kwa ndugu zako wa karibu. Inawezekana mambo ya mtoto labda alikwenda kucheza pwani huko na wapi akategea mambo ya shule, kama unafahamu mambo ya shule.
Ndio.
Sasa naenda kafuatilia kwa ndugu zako, ikifikia mpaka kwenye saa 1 hujamuona mtoto, basi huje hapa tufuate utaratibu mwingine wa kujua jinsi gani tunaweza kukabiliana naye, tumtafute maeneo gani.
Ndio. Sasa.
Mimi nilipokea kama mwenyekiti, usiwe na wasiwasi juu ya hili ndugu yangu. Haya, pole sana kwa hilo.
Haina shida.
Haya, asante sana.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Dada, mbona uzi ndio yako? Hapana, naogopa maji. Njoo ogelea huko, ndio ogelea, mbona uji? Ogelea mwenyewe bwana, mimi sitaki. Haya bwana, kama hutaki mimi naendelea kuogelea.
Anko! Anko!
Sana. Fungua begi hiyo.
Mbona polini hamna?
Jamani na wewe. Nilishakwambieni nyumba iko polini sana. Na kama nilivyokuelezeni maanko zangu, hii ndio nyumba ya ulisi ambayo niliachiwa na wazazi wangu. Na nakuja kwa ajili ya kuwahenzi ama kuwakumbuka, kwa sababu nikisema niisuse hii nyumba itakuwa kama nimewasusa wazee wangu. Ko msijali, au unasemaje ankoli? Unyama? Wewe tu.
Hata majirani hakuna.
Majirani wa nini tena? Huku ni polini na hii nyumba manake wazee wangu walijitenga kwa sababu walikuwa wanapenda amani, hawapendi vurugu, na ndio maana kila tukitoka live natafuta sehemu zenye utulivu ambazo najua kabisa zitanifariji. Nikifika hapa naona kama niko na wazee wangu kwa kweli. Nakuwa na amani katika moyo wangu. Kwa msiwaze mankoli zangu, nyumba ndo hiyo, karibuni sana na makazi yetu yatakuwa hapa ndani ya mwezi huu. Sijui tumeelewana? Wewe anko Kipua. Funga begi tuondoke. Ho, picha zangu zipo mpaka leo. Ah, wakati niko mtoto kitambo sana. Hii TV sijui mzima hii.
Ni kuzuri lakini kwa ndani tu. Ni kuzuri.
Au sijui itakuwa mzima. Unajua miaka mitatu mingi sana. Na sina uhakika kama hii TV itakuwa mzima kwa kweli. Kwanza umeme wenyewe sijui upo humu ndani kwa sababu itabidi nikarekebishe kwanza sola huko juu alafu ndo nije. Inaonekana hata umeme wenyewe hamna humu ndani. Ngoja kwanza nipumzike, nataka mengi wakati ndo kwanza nafika sasa hivi.
Nini sasa kinafuata anko?
Nini kinafuata? Hii ni saa 5:22 sasa hivi. Kusanyeni miguu yenu, tafuteni jiko liliko, mukapike tuleni.
Oh, kufika tu tena kupika. Mimi nimechoka.
Haya, kama hamna njaa laleni hivyo hivyo, kaeni hapo hapo. Mtaona nani wa kuinuka kwenda kukupikieni.
Basi dada, kama hutaki kupika, anko basi nionyeshe jiko nikapike.
Hilo hapo. Ili hapa, hili lango huu. Fungua tu hapo. Utakuta kila kitu huko cha jiko. Huyu mwache. Yaani huyu mvivu mvivu kila kitu tumefika hapa ameanza kuita nao kila kitu. Sasa kaa na uvivu wako hivyo. Na safari nyingine huyu mimi ananijitisha nisimchukue kabisa huyu.
Katupikie tuje kula. Kapike tuje kula. Kama jiko lenyewe nalijua lilipo.
Sasa hizi mwalimu.
Safi, sasa hivi.
Safi sijui wewe.
Amani.
Ah, mwalimu mimi mwanangu.
Mwanao
Mimi mwanangu mwalimu tokea asubuhi. Wenzie wote wamerudi nyumbani mwalimu, mpaka sasa mwanangu hajarudi nyumbani.
anaitwa nani huyo mtoto?
Anaitwa Husna mwalimu.
Husna. Ah, sawa. Mimi ndo nimefunga hapa ofisi muda si mrefu. Kwa hiyo sisi tumelibeba hilo, tutalifanyia kazi. Lakini pia cha kukushauri inabidi uende katika serikali za mitaa. Ukaripoti kule ili na wao wajue. Kwa hiyo bila shaka na imani ataonekana na mambo mengine yataendelea. Sawa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Haya, asante mwalimu.
Karibuni sana.
Ah, twende mama.
Karibuni.
Hapa wapi? Na nini kimenikuta?
Naona una enjoy. Ushasahau kabisa kwamba uko porini.
Jamani dada, kwa kuwa nipo porini ndo nisienjoy?
Haimaanishi hivyo. Lakini sina imani nako sana huku.
Basi kama huna imani nako wewe, mimi namwamini yangu.
Wewe unaisha. Mjomba yenyewe hapa hayupo. Ninatafuta jambo na hapa polini. Umesahau kwamba mjomba katoka?
We dada kweli mwoga. Alafu wewe ndo mkubwa, ila wewe ndo wa kwanza kuwa mwoga.
Wewe usijifanye jasiri. Ikitokea kitu hapa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukimbia. Utaniacha mimi hapa, wewe utakimbia. Alafu sasa hivi unaongea hayo maneno yako.
Kwani wewe ushanisahau? Kipindi nipo Dar es Salaam nilikuwa naenda kwa Master Chaubuyu. Nimezipiga sana ngumi kwake.
Naijua hii. Alafu yote tisa. Chai tayari ndani, twende tukanywe.
Halo kiongozi. Ndio. Nimefanya kama jinsi ambavyo ulikuwa unahitaji. Ndio. Ni watatu ndio nimewapata. Na nimewapeleka kwa muhusika ambao wanaotakiwa wabaki nao watoto. Ndio mkuu. Sawa mkuu. Basi sawa kiongozi. Wakati mwingine.
Wewe yule alikuwa rafiki yako na hakuna asiyejua kwamba alikuwa rafiki yako, na inaonekana unajua kila kitu kinachoendelea.
Hayo ni maneno ya kufundishana. Alipopotea ulikuwa na uhakika kwamba alikuwa na mimi?
Wataka kubisha nini? Wakati jana saa 4 amepotea, si ulikuwa naye wewe?
Kweli nilikuwa na mimi. Mara mwisho aliniambia ninaenda kunuka choo. Baada hapo sikumwona tena.
Una cha kujibu wewe serikalini, na tena ikiwezekana inabidi ufike kwa ticha lake iwezekanavyo ukalifikishe hili.
Tena sio cha kujibu tu. Na mashaka rafiki yetu hawezi kumkosa, akaenda kunyea debe jela.
Wewe washikaji, acheni kunitisha. Hakuna ninachokijua.
Watu wanaishi au majini.
Anko.
Abe.
Ah. Vipi, mbona ulikuwa unachungulia chungulia, kuna shida gani?
Hamna, nikifagia fagia.
Anko Dhahma yuko wapi?
Zahma ipo ndani.
Oh, yuko ndani. Okay.
Ila anko, mi kuna kitu sielewelewi.
Kitu gani tena?
Yaani haya mazingira sielewi, sijaelewa kwa kweli.
We anko moga wewe. Na nakujua wewe ni moga.
Hamna, ila mi sielewi.
Usiwe na mashaka bana, usiwe na wasiwasi nini. Yaani mimi nikitoka kidogo tu nilienda kukata majengo yale pointi yangu kabla ya kuondoka nitengeze kabisa banda la kuku ili wawe na sehemu ya kukaa. Wanamwagika mwagika sana nje. Sasa wanaweza wakapitiwa na wanyama wote kuliwa. Na mimi nachukua muda mrefu, muda mwingine. Huko hakuna wezi, ila wanyama hofu yangu kubwa.
Ah, ngoja tujionee.